Na niko hapa leo kwa ajili ya kukuletea updates mbalimbali za kimichezo na burudani. Lakini leo nimekuandalia taarifa moja ya kiburudani ambayo wananchi wengi wana hamu ya kusikia na pia kujua lipi ambalo linaweza kujiri siku ya wananchi. Bana, mpaka kufikia sasa hivi tunajua timu ya Young Africans wapo katika pre-season wakiwa wanajiandaa. Kama hivyo wameshatoka kucheza mechi na Augsburg, na mechi hiyo Yanga akipoteza kwa 2-1, lakini ilikuwa ni mechi nzuri sana. Lakini pia tunatarajia kuona mechi kati ya Yanga pamoja na Kaizer Chiefs pale Afrika Kusini. Tunatarajia utakuwa ni mchezo mzuri sana. Lakini kubwa hasa ambalo nataka niwahabarishe wana michezo wenzangu ni kuhusu swala la wiki ya wananchi, lakini pia siku ya kilele cha wiki ya mwananchi, siku ambayo Yanga huwa inacheza na timu fulani katika kuadhimisha wiki hiyo. Basi sasa za chini chini taarifa iliyokuwepo ni kwamba Yanga wana uwezo wa kucheza na timu kutokea pale Morocco, Wydad Casablanca, timu mojawapo ambayo ni kubwa sana hapa barani Afrika, lakini pia timu yenye mafanikio makubwa zaidi, na ni kipimo sahihi kama kweli Yanga Sports Club itacheza na timu hiyo, na ni mategemeo kwa sababu kama tunavyojua Wydad Casablanca imetoka kupata kocha mpya ambaye ni Mokwena ambaye ametoka timu ya pale Afrika Kusini ya Mamelodi Sundowns, na kila mtu Mokwena si mgeni katika masikio au kumjua. Mokwena ni mtu ambaye amefundisha Wydad Casablanca, na Yanga ishakutana na Wydad Casablanca na Mamelodi Sundowns ikiwa chini ya kocha huyo, na mechi hizo kuisha kwa suluhu, lakini Yanga itoka kwa mikwaju ya penalty. Yes, katika hatua ya robo finali katika kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu uliomalizika. Lakini pia kwa hiyo hapa kilichokuwepo ni tusubirie, lakini za chini chini kwamba Yanga kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kucheza na Wydad Casablanca katika siku hiyo, kwa sababu Wydad Casablanca imeshaanza kufuatilia na kuona kwamba kuna uwezekano mkubwa wa wao kuweza kukubali ombi la ambalo lilitoka miaka ya nyuma, lakini ilishindikana kutokana na sababu za hapa na pale. Kwa hiyo wana uwezo wa kulisikiza tena upya na kuweza kuwaruhusu au kujiandaa pia na kutoa ruhusa ya wao kucheza pamoja na Da Young Africans. Kwa hiyo wananchi, ni jambo la heri, lakini pia kama unavyojua kocha yule ni kocha ambaye ana historia kidogo hapa Tanzania kwa hasasa kwa timu ya Young Africans, kwa sababu alivyokuwa Mamelodi Sundowns kama mnavyojua yalotokea kama vile, lakini watu wanataka waone uwezo wake pia akiwa, lakini yeye pia anataka ajaonyesha au ajipambanue uwezo wake akiwa na watu wao kutokea hapo miamba hiyo kutokea hapo Morocco, siku hiyo ya kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa hiyo tusubirie mengi, lakini pia nakusihi usikae mbali, endelea kufuatilia peji zetu ili kuweza kupata taarifa mbalimbali za kina.